Sasa umefikia wapi kwenye biashara nilikwambia ufikirie ili ufanye?
Nimefikia pazuri. Mimi ambao wazo ambalo nimelipata, twende Morogoro. Morogoro pale tuchukue mashamba. Tukichukua mashamba yetu haya mawili, hata eka 20, eka 30, nalima mpunga. Kilima mpunga kule, umeona gunia moja ambayo nimefuatilia wenyewe wanauza 300,000 mpaka 400,000. Mchele ambao upo vizuri. Lakini wamesema magari yanakuja mpaka shambani. Kwa kama tukipata shamba yetu tukifanya vizuri, mtu anakuja kununua mpunga ule shamba umekomaa, hata kuvuna sasa sijavuna, napata hela yetu kabisa. Umeona? Na kilimo kinalipa dada. Hamna hujanunua kule kule. Tunachukua mchele wetu tunapakia kwenye malori tunakuja kuuza Dar es Salaam. Tandika, Ilala, kwa sehemu yote kwenye masoko ambayo wanauza mchele. Tuna supply. Tunapiga hela. Umeona? Kwa gharama zote nishaziandika kila kitu. Gharama za usafiri kama ikitokea kama hazijauza kule kule. Watu ambao utafikia tayari nishaongea na watu ambao watatuelekeza, tutafanya mashamba, tutakodi, tutafanya. Na tufikie hapo.
Sawa. Naweza nikasema nimekushinda kufikiria kwa sababu hamna biashara inaanza kubwa. Wapo ambao wanaanzisha biashara zao hivyo, lakini kwa target na kwa maana zao binafsi. Biashara huwezi kuanza kwa kutoa hela nyingi. Biashara huwezi kuanza mbali wakati karibu kupo.
Bajeti ni milioni 7 tu.
Nisikilize, wewe milioni 7 unayo?
Naanzia hapo.
Milioni 7 tu unayo? Hiyo milioni 7 basi tu hiyo unayo? Unatakiwa ufikirie kitu ambacho unakiweza, kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wetu. Usifikirie kwa kuwa nishaambiwa tu nifanye biashara, nichague tu. Maana hapo hujakosea, umeshindwa kusema nataka niende China nikalete mizigo kutoka China. Hapo ulishindwa kusema, na unaona ulikuwa unapoelekea. Aya, utoke mkoa huu uende Morogoro. Kweli jamani,
Sasa biashara haina limit. Biashara wazo unavyolipata ndio hapo hapo unatakiwa ufanyie kazi. Umeona? Alafu fursa sio sehemu moja. Inawezekana ukawa upo Dar ukaona fursa Morogoro. Inawezekana mtu wa Morogoro akaona fursa Dar. Umeona? Mtu akaja akafanya vitu. Mimi basi usingeniambia nitafute biashara. Sababu baba ungeniambia sawa, ungenilimit bana, fikiria hapa. Umeona?
wewe umefikiria mbali. Tafuta hivi, mimi naongea na wewe, tafuta biashara ya kufanya. Wewe unataka uhame mkoa tena uende Morogoro. Mbona mambo yamekuwa marefu? Lakini
Sasa hapa mchele tunalima wapi kwa Dar es Salaam? Sijajua lakini wapi tunapata mshamba hapa tukodi tununue mchele Dar es Salaam hii.
mimi bwana, nilichokifikiria au mambo yako mkoani yatanichanganya. Mimi nilichokifikiria hapa, upate banda sokoni, na banda limepatikana, kuku wanatoka kutoka huko Singida, sijui wapi mkoani huko, na kama sisi wenyewe tunaweza kufuga wa kisasa, lakini unauza kuku wa kienyeji. Banda limepatikana na kupata nafasi ni tabu. Nimehangaika, nimepambana, nikasema ndugu yangu akae hapa. Kuku mmoja shilingi 30,000, 35. Kwa hiyo utakapo sokoni utauza zile kuku pale.
Dada umenikosea sana. Yaani umenikosea sana.
Yaani mimi kukutafuta wewe kazi nimekukosea eh?
Mimi dada niuze kuku mimi.
Sasa kuku wana shida gani? Wewe huli kuku?
Waninyewe nihangaike nao mimi pale nitoe kuku manyoya nianze kuuza kuku.
Kuku unatoa wewe manyoya, unatoa huku kwenye kuchinja. Wewe unachukua kuku unapeleka kwa wachinjaji, wanachinja, wanafanya vitu vyote wao wenyewe. Wewe kazi yako kuwekea tu chakula na maji, wewe kinakushinda nini? Yaani unakaa hivyo kama ulivyokaa. Akija mteja unamuonyesha, anaondoka. Amechagua kuku, unamchukua unampeleka kwa wachinjaji. Wewe uchinji, unyonyoi wala nini.
Alafu sasa hapa tena kana kazi nyingine bana, akili naye inadumaa. Wewe kuanzia asubuhi mpaka usiku unashindana kuku tu. Kwenye banda la kuku. Hata akili inakuwa kweli? Akili haiwezi kukua. Eh?
Mchagua jembe sio mkulima, na wewe sio mkulima, na huna shida ya kutafuta maisha.
Mimi sisema kama sitaki maisha. Mimi maisha ni
Utaki maisha. Mimi hapa ndo ninasema, wewe si hujasema, mimi hapa ndo ninasema. Mtu umetafutiwa shughuli ya kufanya, pia unachagua unachokitaka wewe. Ah, milioni 7 wewe hapo unayo? Anaambia wewe milioni 7 wewe unayo?
Basi tubadilishe hata kilimo basi tuwe hata maparachichi twende Mbeya.
Wewe ukauze kuku sokoni, mi usinipangie, utanichanganya. Kwa sababu mimi nilichokipanga ndo hicho. Huna ulichokipanga. Unapiga mahesabu ya hela, hujui utafikia wapi, hujui huko ukipigwa zongo huko mkoani, mtoto mdogo unaenda kulima mahela yote mamilioni 7, ukipigwa zongo, mashamba yakaliwa na wadudu, unafanyaje? Unamdai nani?
Yaani form 4 nimepewa cheti cha mwanafunzi bora.
Ndo unaweza kuwa bora mtaani.
Unaona?
Uongo. Maisha ya mtaani usiyalinganishe na ya shule, mtoto.
Nimefika chuo nimetena tena cheti tena chingine. Mwanafunzi bora masomo ya biashara.
Mm-hmm.
Leo mimi tena mwanafunzi bora masomo ya biashara, nikapata tena degree ya biashara.
Mm.
Tena degree ya biashara nikakae sokoni tena nauza kuku.
Kwani kuku ni nini?
Kuna kazi za kufanya. Ile kuku mtu yote anaweza kafanya hiyo kazi.
Kuku biashara, so sawa.
Kuku ni biashara, lakini sasa sio biashara ya hadhi yangu mimi dada jamani.
Twende taratibu basi. Eh? Kibinadamu. Kuku ni biashara, so biashara.
Ni biashara.
Sasa
Lakini sio ya hadhi yangu mimi. Mimi na standard zangu na qualification zangu mimi, eh? Kulingana na elimu yangu. Labda ungesema tufungue labda kiwanda kidogo cha kuchinja kuku, tunakuwa tunauzia kwenye mahoteli wanaotaka kuku au nini.
hicho kiwanda kama kingekuwepo ungekikuta wewe. Tokea unasoma kingekuwepo, saizi kingekuwa kikubwa. Sio, unanielewa vizuri? Unanielewa? Wewe kazi hii imepatikana hiyo ya kwenda kuuza kuku. Hiyo shughuli ya mkoani siifanyi. Kwa sababu utatia hela, utakodi mashamba. Mwisho wa siku wewe huko utaweza kusimamia? Si ndio utasema huku dada mbu, huku mimi siwezi kuishi, huku siwezi kukaa. Utaondoka, utamwachia mtu, huyo mtu umlipe hela ya mwezi, ya siku, mlipie yeye, utunue chakula cha kwake apate kula, asiende popote, asimamie lile shamba. Atakwambia limeliwa la wadudu, utakataa, utakubali, utampeleka polisi, kitu ambacho wewe mwenyewe umeshindwa kukisimamia ukamwachia mtu. Mwenyewe umeshindwa kukisimamia kile kitu kikawa, unamwachia mtu, kimeharibika, utamlaumu?
Basi tafuta hata biashara nyingine.
Wangapi wanalima huko matikiti manini wanaambiwa yameliwa na wadudu, shamba zima limeliwa na wadudu. Wangapi? Au wewe unafikiria tu hujui, ufikirie athari, faida na hasara zake.
Basi
Usifikirie tu kwa sababu ni mbali, usifikirie kwa sababu ni mkoani, usifikirie kwa sababu wewe umefikiria, kwa sababu wewe umesoma, wewe uko sawa. Sijui kwa nini wasomi wanaonaga wenzao wasiosoma hawana akili. Kitu changu nilichokitaka mimi, kwa sababu unaona mimi dada yako ngasoma, basi unaona hichi hakifai, wewe ndio unasema kitu kizuri. Lakini ufikirie na mfuko wako na kitu ambacho wewe unakitaka.
dada wewe bwana mbunifu bwana. Dada unajua wewe.
Alafu pia ufikirie na athari zake. So unaongea tu bila kujua athari zake.
Dada, wewe mimi nikiingia ofisini kwako kwanza umeweka DAC, duka zuri, vijola vizuri, eh? Na pale sasa hivi umeweka screen unaangalia hadi Kombolela sehemu zote unaangalia umetulia, pasafi. Manyoya kitanda cha mawe unalala kabisa na mtu unapumzika kabisa. Watu wakiingia pasafi, wifi umeweka. Mimi unipeleke tena kwenye manini? Masokoni tena kule. Mavi, mitola, matope chini pale, huyu anauza embe, huyu anauza nini, mimi ndo nikae pale. Wewe umejenga sehemu nzuri kabisa. Unatulia pasafi. Na mimi nitafutie sehemu ambayo inadhani na mimi. Kavi nifungue hata baba shop, nikananyoa watu.
Ah. Babu wewe usinitanue mapafu mimi kuongea kukuelewesha muda wote.
Lakini hizo kazi zako hizo sitaki.
Mimi nitakuwa nimemaliza. Ukiwa tayari, dada, hiyo kazi nitaifanya. Mimi nipo.